Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikukaribishe katika Dunia Duara. Langu jina ni Amani Hamisi, karibu na twende sambamba. Wakati dunia ikihangaika na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na matumizi ya nishati zisizo rafiki, waandishi wa habari nchini wametakiwa kuwa mabalozi wa kuhimiza matumizi ya nishati jadidifu ama rafiki. Venus Majula ameandaa taarifa ifuatayo.
Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi sio kilio cha mataifa yenye viwanda vikubwa peke yake. Hata yale ambayo hayana viwanda yanakumbwa na changamoto hii. Sekta ya nishati ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia mabadiliko ya tabia nchi. Kuni, mkaa na mafuta ni miongoni mwa vyanzo vya nishati vinavyochangia katika hali hii. Nchini Marekani kwa mfano, hadi mwaka 2013 matumizi ya mafuta ya petroli yalikuwa yamechangia ongezeko la joto kwa zaidi ya asilimia 40. Hii ni kulingana na mtandao wa Greenpeace. Kwa kawaida vyanzo vya nishati jadidifu kama vile upepo, jua na maji ni rafiki kwa mazingira, hasa katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo makala haya yanajikita zaidi kuangazia nafasi ya nishati hizo hapa nchini Tanzania pamoja na mchango wa vyombo vya habari katika kushajihisha matumizi yake. Ripoti ya upatikanaji wa nishati nchini Tanzania ya mwaka 2016 inaonyesha kuwa mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa kutumia mkaa kama chanzo cha nishati ya kupikia kwa asilimia 88. Mkoa wa Simiyu nao unaongoza kwa kutumia kuni kwa ajili ya kupikia kwa asilimia 94.3. Hali hii si shwari kwa mazingira na afya ya watumiaji wake. Hata hivyo, harakati za kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme nchini kupitia wakala wa nishati vijijini REA zimeendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Ingawa uzalishaji wa umeme umeongezeka kwa asilimia 5.6 na kufikia megawati 1601.9 kwa mwaka 2018-2019, lakini bado Watanzania wengi hawajafikiwa na nishati hiyo. Hali hii inawaibua Hivos East Africa kwa kushirikiana na kampuni ya habari na teknolojia ya Nukta Africa na chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET kuendesha mafunzo maalum kwa vitendo kwa wanahabari katika masuala ya nishati ili kuzalisha habari za nishati jadidifu zenye mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa na kwa vyombo vya habari husika.
Tulijaribu kuwa na mambo mbalimbali. Ya kwanza kujikita zaidi kwenye masuala ya nishati jadidifu yenyewe kwa kina, ili wanahabari waelewe mambo ya msingi ambayo wanaweza wakayang'amua katika kuripoti hizo habari. Lakini pia tulienda kwenye mbinu za kisasa na zana za kisasa za kidijitali na namna ya kutumia takwimu katika kufanya uandishi wetu habari, ili na sisi tuwe na level kama zile za kimataifa.
Ingawa serikali imeendelea na jitihada za kuhamasisha na kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi katika nishati jua kwa kutumia mfumo wa gridi ndogo, lakini takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Nishati zinaonyesha kuwa matumizi ya nishati itokanayo na jua ni kiasi cha megawati 26 pekee. Jitihada nyingi zimechukuliwa katika kuhakikisha kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau wa nishati wanaungana katika kuhamasisha matumizi ya nishati jadidifu ikiwemo nishati ya umeme wa jua.
Ni kwa namna gani wataripoti sekta ya nishati jadidifu, ni namna gani wataweza kusaidia kusambaza ujumbe mzuri wa jinsi ya kutumia nishati jadidifu kwa wananchi wa Tanzania.
Hivos wakishirikiana na Nukta Africa na JET wanawafunza waandishi wa habari kutoka mikoa mbalimbali nchini, bara na visiwani juu ya namna gani wanaweza wakajikita katika uandishi wa habari zenye kuleta manufaa kwa wananchi, zikiwemo za matumizi ya nishati jadidifu ambazo ni rafiki kwa afya na mazingira ya watumiaji.
Kwa kweli nimevutiwa sana na yale yote ambayo nimeyapokea. Tasnia hii ya habari ina mambo mengi sana, na ili uweze kupata vitu vingi zaidi unatakiwa ufanye kazi kwa vitendo zaidi.
Kusema kweli, mafunzo tuliyofundishwa ukitaka kuyatathmini sana kwa kuangalia, unaweza ukayafananisha na sawa na mtu aliyeingia darasani labda kwa kipindi cha mwaka mmoja hivi. Tumepata vitu vingi sana, tumejifunza vitu vingi sana ambavyo baadhi tulikuwa tunavielewa, lakini katika uelewa wa level ya kati, lakini tumekuja hapa tumeongezewa vitu vingi sana.
Mafunzo haya ambayo yanafanyika kwa awamu tofauti kila mwezi kwa miezi 6 yanawaleta wadau mbalimbali wa nishati jadidifu pamoja na serikali katika kutafuta namna ambazo kwa pamoja vyombo vya habari, serikali na wadau wa nishati nchini watatumia katika kuchagiza matumizi ya nishati jadidifu, hatimaye utunzaji wa mazingira. Mbali na elimu juu ya nishati jadidifu, waandishi wa habari wanapewa mafunzo ya matumizi ya zana za kidigitali katika kutafuta, kuchakata na kung'amua taarifa ama data na kuziwasilisha katika namna ambayo kila mtu atakuwa katika nafasi ya kuzielewa. Venance Majula, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Na tukiachana na taarifa ya Venance Majula, tuangazie taarifa nyingineyo. Mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Fabiola Mwangila amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya wiki ya mahakama yatakayofanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu. Maadhimisho hayo yana lengo la kutatua changamoto za kisheria zinazowakabili wananchi. Aisha Salum anatusimulia.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Fabiola Mwangila ameeleza kuwepo kwa maadhimisho ya wiki ya mahakama ikiwa na lengo la kutatua changamoto mbalimbali za kisheria zinazowakabili wananchi, ambapo amesema kuwa maadhimisho hayo yatafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 Februari mwaka huu.
Kama mnavyofahamu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho ya wiki ya mahakama au tunaweza kusema wiki ya sheria, kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imewaandalia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam fursa nyingine ya kutatua kero zinazowatatiza kisheria. Maadhimisho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia siku ya tarehe 1, ambapo kutakuwa na maandamano kutoka katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuelekea katika viwanja hivyo. Na maadhimisho hayo yatakuwa ni kuanzia hiyo tarehe 1 niliyosema mpaka tarehe 5 Februari 2020.
Lakini pia mwanasheria huyo aliongeza kwa kusema kuwa anawataka wananchi wajitokeze kwa wingi, ambapo katika maadhimisho hayo yatahudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Wadau wote wa mahakama pamoja na watoa huduma za msaada wa kisheria watakuwepo ili kutatua changamoto za kisheria kwa wananchi. Hivyo basi pale tutakuwepo na watu wa msaada wa kisheria, kwa mfano tunacho chama cha mawakili Tanganyika kitakuwepo pale, tutakuwepo na mapolisi, tutakuwa na watu wa magereza, pia tutakuwepo na dawati la jinsia. Niwaombe wananchi wote kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wahudhurie maadhimisho hayo ya wiki ya mahakama kuanzia tarehe 1 mpaka 5 ambayo yatafanyika katika viwanja hivyo vya Mnazi Mmoja. Na kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni biashara na uwekezaji, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji.
Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, sasa tupate wasaa kwenda mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tafadhali kaa nasi.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo kampuni ya kubashiri matokeo michezoni SportPesa imeingia mkataba na klabu ya Namungo FC wa kuweza kuidhamini kwa kipindi cha mwaka mmoja, mkataba ambao una thamani ya shilingi milioni 120. Tupate taarifa zaidi na Aklem Kumbata.
Kampuni ya kubashiri matokeo michezoni SportPesa imeingia mkataba wa kuidhamini klabu ya Namungo FC kwa muda wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 120. Mkurugenzi wa utawala wa udhibiti wa kampuni ya SportPesa Tanzania Imba Abbas anafafanua zaidi kuhusiana na udhamini huo.
SportPesa pamoja na Namungo zinaingia katika makubaliano ambapo SportPesa itakuwa ni mdhamini, sehemu ya udhamini mkuu wa Namungo. Namungo sasa hivi wanadhaminiwa na Vodacom kama main sponsor, lakini sisi tutakuwa ni wadhamini wengine wanaowadhamini wengi kidogo, na nafurahi kuona kwamba tunaingia na udhamini na timu ambayo imejishughulisha kuweza kujipatia wadhamini zaidi. Tunaona kuna Mo, kuna CRDB, na sisi tunakuwa wadhamini wengine. Tuna sehemu kubwa kama mtakavyoona kwenye jezi, sehemu yetu ambayo jina letu la kampuni litaonekana. Huu ni udhamini ambao tunaanza nao kwa mwaka huu na tuna matarajio makubwa baadaye yawezekana na sisi tukachukua nafasi kubwa zaidi, lakini tungependa jina letu lihusishwe na performance kwa maana ya Namungo sasa iwe ni klabu ambayo inaleta ushindani mkubwa zaidi katika ligi ili liendane na jina la SportPesa. Na tunaamini kwamba kwa hatua hii ambayo tunaifanya sasa hivi na Namungo italeta chachu kubwa sana katika ushindani, na tungependa tuone chachu hiyo inaanza na mechi yao inayochezwa kesho. Kesho wanacheza na Simba Sports Club ambao sisi ni main sponsors wao, lakini tunavyoingia katika mchezo tungependa tuone ushindani na moto wake pale.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa Namungo FC Hassan Zidadu amezungumzia kuhusiana na udhamini huo kutoka SportPesa.
Tunafurahi sana tena sana kwa kudhaminiwa na kampuni kubwa kama SportPesa. Hii ni faraja kwetu na hii itasaidia sana sisi kufanya vizuri, na tunatamani sana tufanye vizuri ili baadaye next season sasa waweze kutupandishia huu mkataba uwe mnono zaidi. Tunatamani mno kwa sababu huenda ndo kwanza tumeanza sasa, lakini pia ameingia katikati SportPesa, lakini pia anataka tuaone nini sisi tunafanya, lakini tunataka tumshawishi aweze kutupa mkataba mnono zaidi kwa kufanya vizuri, na hii itakuwa ni chachu au motivation kwa wachezaji kwa mechi yetu ya kesho.
Aidha, nahodha wa timu ya Namungo FC naye pia amesema kwamba hatawaangusha wadhamini hao SportPesa.
Nashukuru mkurugenzi wa SportPesa kwa kutudhamini, TFF, chama cha mpira Lindi kwa sapoti hii. Kikubwa ni ushirikiano na tunaahidi tutafanya vizuri.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati huo huo, kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya klabu ya Simba na Namungo FC, kocha wa Namungo Thierry Hitimana amesema kuwa wamejiandaa vya kutosha, lakini wachezaji wake watatu akiwemo Ibrahim Mo hawatakuwa sehemu ya mchezo huo. Tutazame.
Unajua, kwa kweli inabidi tujilinde kwanza. Lengo letu na sisi na Simba linapishana. Najua kama mechi wengi wanatizamia, lakini lengo linapishana. Lakini mkishakuwa mko sehemu moja au daraja moja, kwa hiyo kama hiyo haitishi tena. Heshima tunayo kwa kuipatia Simba, tunajua hata nafasi yenyewe inachukua, unaona kama na experience ambayo wanao, lakini kwenye Premier hivi tuko pamoja, nafikiri itakuwa ni mechi tu ambayo tutapambana sisi kutafuta hizo pointi tatu. Kwa hivi sasa ambaye nafasi tunachukua, hatuna oga ya timu yoyote, hata kama ingalau kama tulikuwa tunaheshimia Simba kama kawaida, kama mdogo anapasha heshimia mkubwa, lakini naamini kama kesho itakuwa mechi nzuri na sisi wote tutapigania kwa kugombania hizo pointi tatu. Kisaikolojia tuko vizuri kwa ajili na ukitizama kwanza kikosi ambaye wengi wao ni wachezaji ambao nilitoka nao, nilipanda nao daraja la kwanza. Ndio kikosi nafikiri 80% ndio wachezaji ninao. Tulikuwa na tatizo moja tu, ilikuwa kama mechi za mwanzo za away za nje tulipoteza.
Lakini kizuri ni wachezaji ambaye wanajifunza na wanakubali kufunzwa. Hivi tulijifunza nafikiri hizi mechi tatu zinavyopita, mnaona kama tulichezea nje na tumeshinda, kitu ambayo kilitusaidia kwa kujenga kisaikolojia na kutupatia self confidence. Tuna wachezaji watatu ambaye hawapo, ikiwemo Mo Ibrahim, Ziga Masabu pamoja na Captain Mugunya, ila kwa idadi ya wachezaji tunao timu na zaidi ya wachezaji 25. Kwa hiyo itakuwa tatizo tu. Walisajiliwa ili wote wacheze, wenye hawapo nafikiri wenye watakuwa watawakilisha tu timu vizuri.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine, baada ya golikipa namba 3 wa klabu ya Yanga Ramadhani Kabwili kutanabaisha uwepo wa vitendo vya rushwa katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao amesema kuwa watafanyia kazi tuhuma hizo kuhakikisha vitendo vya rushwa havitumiki michezoni. Tupate taarifa zaidi.
Unaweza ukaona wakati tunafanya kozi za waamuzi tumekuwa tunaita hivi vyombo na vyenyewe vimekuja. Kwa mfano mwaka jana watu walikuja kutoa mada pale, walikuja watu wa Interpol, walikuja watu wa TAKUKURU. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba tumedhamiria kwa kiwango kikubwa, na Rais wa TFF amekuwa kila wakati anajipambanua kwenye hilo kwamba kupambana na viashiria vyovyote vya rushwa kwenye mpira wa miguu wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakati wote kwamba mpira wa miguu wa nchi hii basi mshindi anapatikana ndani ya kiwanja kwa maana ya ubora. Ndio maana tunaamini kwamba kwenye uwekezaji kuanzia kwenye program za vijana, hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya lililotokea siwezi kusema kwamba hili ni la kweli au sio la kweli mpaka pale vyombo ambavyo tumevipa wajibu wa kuchunguza vitapotoa taarifa. Nimesema na bahati nzuri mimi niseme tu kwamba ni miongoni mwa mwanamichezo wachache ambao amehudhuria kozi za juu kabisa za match fixing. Nimefanya kozi za match fixing, kwa hiyo ninaelewa kwa kiwango kikubwa kwamba masuala haya yote yanahusanisha na mambo ya match fixing yana utaratibu wake wa kuyachunguza, yani sio vitu vya wiki moja, vitu vya wiki mbili. Kwa hiyo inategemea ni approach gani ambayo inatumika kuhakikisha kuchunguza hili jambo. Wenzetu wenye kujua rekodi vizuri ya kati Juventus ya Italia anashushwa daraja ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu mpaka likaja na matokeo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaweza yakachukua muda na mwisho wa siku ukweli ukibainika basi adhabu inatoka, haijalishi ni mwaka mmoja, miaka miwili au miaka mitatu. Ni pale tu watu ambao wanachunguza jambo watapoweza wenyewe kuhakikisha kwamba ili jambo ukweli wake uko kwenye kiwango gani. Kwa hiyo kwamba usione kwamba jambo wakati mwingine linaongelewa kwamba watu wanakuwa wanaliacha, lakini tumeanza kuona kuna trend sasa ya watu wengi kuanza kuongea ya mambo hadharani na kutaja kwamba kuna mtu na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni unapata sehemu nzuri ya kuanzia. Inawezekana huko nyuma watu walikuwa wanachunguza kwa sababu hata messages zilikuwa zinatoka, maana yake zilikuwa zitaji moja kwa moja kwamba kuna mtu au kuna watu aina fulani, lakini sasa hivi angalau kama anajitokeza mtu anaweza akasema kwamba kuna mtu fulani alinifuata na kadhalika. Nafikiri kwa maana ya vyombo ambavyo vitachunguza vitakuwa vimepata sehemu nzuri ya kuanzia, na kwa maana ya uchunguzi naamini utakuwa umechukua sasa sehemu kubwa ya uchunguzi kwamba kuangalia kwa wigo mpana kwamba yanaongelewa kama ni kuna watu ambao kuna network, basi naamini ni wakati wake wa kulifanyia hilo jambo, lakini bado wote hapa naamini tuko tunadhania, kwa sababu ili tupate ukweli ni lazima tupate matokeo ya uchunguzi.
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, ni mwisho wa Dunia Duara siku hii ya leo. Ulikuwa nami Amani Hamisi, nikushukuru wewe kwa niaba ya timu nzima iliyoandaa taarifa hizi mpaka kukufikia. Endelea kutazama Mlimani TV, siku zote tunakwambia elimu kwanza.